Ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi na wakazi wa wilaya ya Ubungo kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wiki mbili zilizopita Mwenge wa Uhuru ulikuja hapa, umezindua miradi ya takriban bilioni 306. Hii ni miradi nane tu, hatuzungumzii miradi mingine yoyote, tunazungumza miradi nane kwa kipindi cha miaka mitatu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitenga zaidi ya bilioni 306 katika miradi nane. Miradi hiyo imehusu afya, miradi hiyo imehusu elimu, miradi hiyo imehusu miundombinu ya barabara, miradi hiyo imehusu maji, miradi hiyo imehusu mikopo ya asilimia 10 ile nne inayoenda kwa vijana. Miradi hiyo imehusu miradi ya kimkakati inayoenda kupeleka kwenye jamii, na ni miradi ambayo imekwenda kupunguza adha kubwa ya barabara na imeenda kupunguza adha kubwa ya msongamano wa watu kwenye huduma wanazopata kwenye hospitali. Imekwenda kukamilisha azma na dhamira ya kweli ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kutoa elimu bure kwa kupatikana kwa miundombinu ya madarasa, viti na meza. Na hii ni tafsiri sasa ya mafanikio makubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Sisi watu wa Ubungo tunasema miaka hii mitatu imetufanya tusiwe na deni na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha political will ya kuleta mageuzi makubwa ya miundombinu. Kwa mfano kwenye barabara peke yake tumepata sasa hivi kilomita 52 kutoka kwenye mradi wa DMDP, ambapo hizi kilomita 52 zitagawanywa katika mitaa 90 na tunaweza kupata kumaliza kero. Lakini pia tumetenga fedha milioni 35 kwenye bajeti iliyopita, kila mtaa tunapeleka kwa ajili ya ujenzi wa barabara za mitaa. Sasa hizi ndo mafanikio makubwa tulionayo ambayo kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaweza kuona hapa kulikuwa na changamoto kubwa ya mabinti zetu kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta shule. Hapa katikati walikuwa wanakutana na vishawishi vingi sana, ambapo vijana wengi wa Kitanzania hususan mabinti walikuwa wanakatishiwa ndoto zao za kupata elimu kutokana na changamoto wanazozipata katika kipindi cha miaka minne, mitano, sita. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, dhamira yake ni kuhakikisha napeleka shule za mabweni za wanawake au za wasichana katika kila wilaya. Lakini kwa mfano tukaanza sisi wilaya ya Ubungo. Nataka niwaambie Watanzania waende wakaone pale namna Mheshimiwa Rais alivyotafsiri dhamira yake kwa vitendo, kwa ujenzi mkubwa wa miundombinu ya madarasa ya kisasa. Lakini tunapozungumzia madarasa ya lazima yaendane na mabweni mazuri yatakayokidhi sifa za kuwaweka watoto wa kike pale wakalala na wakapata fursa katika mazingira safi na salama ya kujifunza na kupata maarifa. Lakini pamoja na mabweni, mtaangalia mabwalo yaliyojengwa pale, mnaweza mkaona ni kiasi gani Mheshimiwa Rais amepiga hatua kwenye kumkomboa mtoto wa kike apate elimu.